Lake, je, tahajjudi ni lazima iande kumi la mwisho? Sasa walioweka kumi la mwisho ndio waanze kuulizwa. Tahajjudi iko Ramadhani, iko na nde. Tahajjudi iko ndani ya Ramadhani na nde. Hakuna siku hakuna tahajjudi. Lakini kwanza hapa turudi nyuma kidogo. Unajua kuna watu hawajui tahajjudi ni nini? Kuna watu hawajui tahajjudi ni nini. Swala zinazoswaliwa usiku kuna qiyamul laili, kuna na tahajjudi. Sawa? Witri nafikiri twajua. Witri haya. Twende hii ni tahajjudi na qiyamul laili. Na hizi zote witri, tahajjudi, qiyamul laili ni lazima iwe baada ya kuswalisha. Kama hujaswalisha huwezi kuswali qiyamul laili, huwezi kuswali witri, huwezi kuswali tahajjudi. Tumefahamiana hapa? Tumefahamiana vizuri? Tumefahamiana vizuri? Hizi swala tatu lazima iwe baada ya kuswali. Tofauti yake ni ipi? Haya. Tofauti yake ni kwamba qiyamul laili ni swala yoyote utakao kuiswali usiku baada ya kuswalisha. Swala yoyote utakao kuiswali usiku, na maanisha sawa ulilala, sawa hujalala. Tuko hapa, umeswalisha ukaamua kukesha, wafanya jambo, kila baada ya jambo uenda kuswali raka mbili, ile yaitwa ni nini? Qiyamul laili, kwa sababu hujalala. Tahajjudi ni lazima uswaliisha kisha, tuko, nitauliza tena, tahajjudi ni lazima mwanzo uswaliisha kisha ulale. Kwa maana lau ukalala hujaswalisha ukainuka saa 8 ya usiku, waweza uswali tahajjudi? Huwezi, kwa sababu hujaswali. Umelala lakini hujaswali. Lazima tahajjudi uwe umeswaliisha na baada ya isha uwe umefanya nini? Umelala. Kwa hiyo unaposwaliisha na ukalala, ukiinuka swala yoyote utakao kuiswali yaitwa ni qiyamul laili. Nani? Tuko? Kwa maana kila tahajjudi ni qiyamul laili, lakini si kila qiyamul laili ni tahajjudi. Mnifahamu vizuri hapa? Sharifu huko? Hayo mato mtoleao huyanifahamu. Mnifahamu? Kila qiyamul laili, kila tahajjudi ni qiyamul laili, walaysa kullu qiyamul laili tahajjudan. Kwa vipi? Kwa sababu qiyamul laili na tahajjudi zafanana kwamba zote lazima ziwe ni baada ya swala, lakini tahajjudi sharti yake ni lazima baada ya swala isha ufanye nini? Ulale. Qiyamul laili si lazima baada ya kuswali isha ufanye nini? Kwa hiyo kila anayeswali tahajjudi ameswali qiyamul laili, lakini si kila aloswali qiyamul laili ameswali, kwa sababu ikiwa hakulala hana tahajjudi huyo. Kwa hiyo tahajjudi iko ndani ya Ramadhani, iko nje ya Ramadhani, iko kwenye kumi la kwanza, iko kumi la pili, haina siku maalumu. Kwa nini tie kwa tahajjudi kumi la mwisho? Kumi la mwisho lina itikafu, wakaona tuketini itikafu kwa kuswali tahajjudi. Kwa hiyo Mtume hakuswali na watu tahajjudi. Tuko? Na ndivyo pale mimi nikasema kila ukiswali peke yako tahajjudi ni bora kuliko ukaenda wapi? Msikitini. Lakini tahajjudi ya msikitini na pilau. Sijasema wendao henda kwa ajili ya pilau. Ya, sijasema hilo. Tena ya Umu Kulthum usikia nzuri zaidi. Biriani, Mwenyezi Mungu awabarikie wenyewe. Na yogurt, apple, ongeze kuku wa kuchoma, Mungu awabarikie. Huwafanya watu waende kuswali. Ni khairi si khairi? Raha si raha? Hata kama hakuswali ameenda msikitini, ni haba si haba? Si kama kwenda Casablanca. Tuko tumefahamu ni tofauti ya tahajjud na nini?
Lakini kila tahajudi ikiwa ndani nyumbani kwako wewe peke yako ni bora kuliko ile tahajudi ya wapi? Sijazipinga tahajudi za msikitini na kuelezea ubora. Twende swala jingine.